Uponyaji na msaada kwa mwanadamu. Chapie Bwana Yesu makofi. Unapozungumzia msalaba, unamzungumzia Yesu kufanyika fidia. Niliwahi toa mfano huu, ni kama vile judge amekaa, njoo leta kiti hicho kikono, wewe simama, kilicho wewe kiti kiweke hapa, alafu huyu yuko kizimbani hapa, wewe rudi tu. Adhabu inayomkabili ni kifo, kwa sababu Biblia inasema dhambi ni uasi, na uasi ni kwenda kinyume cha mamlaka iliyoko. Kwa hiyo wale wanaoasi huwa wanaitwa wahaini. Hukumu yao huwa ni moja tu, mauti. Ndio maana hata katika mamlaka wanatekeleza hukumu ya kifo kwa wale ambao ni waasi, wako kinyume cha mamlaka. Sasa anasimama judge, anamuita John Michael, unashtakiwa kwa kosa la kwenda kinyume na mamlaka iliyoko madarakani, hukumu yako ni kifo. Kikawaida majaji wanapotoa hukumu ya kifo huwa lazima wavunje kalamu ile. Wanaivunja kalamu alafu wanaondoka. Pale pale yule mtu anachukuliwa kwa ajili ya maandalizi ya kifo. Na kuna aina nyingi za namna ya kuua. Nchi zingine zina kitu kinachoitwa electrical shock. Unakaa kwenye kiti ambacho kina umeme, ile unakaa kiswichi, ule umeme unakukausha pale pale. Kuna wengine, nchi nyingine, unapigwa risasi, unafunikwa kitambaa, alafu unakula chuma. Kuna nchi nyingine kama Tanzania, wao wanatumia kitu kinachoitwa kamba. Unakuta hapa juu kuna kamba imewekwa, inakuja mpaka kwenye shingo. Uliposimama hapa, unaona kama umesimama kwenye ardhi, kumbe uliposimama pale ni shimo linalotokea kwa kuachanisha mbao ili uende chini na ile kamba ikuvute ikuue. Hiyo ndio hukumu wanaofanya Tanzania kwa mtu anayehukumiwa kifo. Niliwahi kuona fika nikaingia mpaka kwenye chumba hicho, nilisikia vibaya sana. Hata wakati kipindi hicho ndio Saddam Hussein walikwenda kumnyonga, ilinisumbua sana, kwa sababu muundo waliomuulia yule Saddam ulikuwa ni muundo ambao wanaotumia pia Watanzania. Ilinisumbua. Mimi sio Muislamu, lakini ile hukumu sikuona kama ilikuwa ni nzuri sana. Lakini all in all ni kwamba kuna makosa yanayosababisha mtu afe. Sasa kwa sababu tulikuwa tumekosa, hakimu ambaye ni Mungu akatamka, ninakuhukumu kifo, wewe unyongwe mpaka ufe. Alafu hakimu anatoka, anatoa macho yake anayaweka pembeni, anatoa heshima yake anaweka pembeni, amehukumu yeye kwamba huyu mtu aende afe. Alafu anamwambia, my friend, nitakufa kwa niaba yako, hutakufa wewe, mimi ndio nitakufa. Utasulubiwa wewe, mimi ndio nitasulubiwa. Hutateseka wewe, mimi ndio nitateseka. Toka nife mahala pako. Chagua utukufu wake, alivua enzi yake, akashuka mpaka levo yetu. Lengo lake ni afanyike fidia ya maisha yetu. Mwambie msalaba wa Yesu Ni sadaka kwa ajili yangu. Mwenzako mwambie. Mwambie tena. Mwambie tena. Kwa hiyo ndio maana nilisema wazi kabisa kwamba usishangilie hizi sikukuu kidini. Dini haikusaidii chochote. Shangilia ukiwa na ufahamu na uelewa kwamba nini kilifanyika na nini Mungu amekiofa kwenye sherehe. Na ndio maana nilisema Pasaka sio sikukuu. Pasaka ni jina la sadaka ambalo linaitwa Yesu. Ndio maana Pasaka wetu amekwisha kuchinjwa. Haijasema sikukuu wetu amekwisha kuchinjwa. Pasaka ni jina la sadaka ambalo liliachiliwa kwa niaba yetu ili tupate kuishi. Chape Bwana Yesu makofi. Hayo makofi hayatoshi. Hayo makofi hayatoshi. Hayo makofi hayatoshi. Haleluya. Mambo, lakini utakula maana muda wetu tutamaliza vizuri tu. Chape Bwana Yesu makofi. Ninayo matangazo machache. Cha kwanza ni juu ya ahadi ambayo tulitoa kwa ajili ya redio. Wangapi wamesikiza redio jana? Ya, ni vita kushoto na kulia. Nikiwa studio pale umeme unakata tu, unakata tu, unakata. Nikajua inaumana. Nikajua wameanza kunifuatilia mpaka huko. Lakini kama alivyosema mzee wa kanisa, please alika mtu kila saa 3 ya Jumamosi 95.5 KMFM. Tuko muda wa saa hii moja kwa ajili ya kuachilia kile ambacho Mungu anataka kwa ajili ya watu wa mji wa Kahama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niliona napaswa tena kuendeleza wigo la kuombea, maana sasa niligundua huku kwenye kumbe nafuatiliwa mpaka kwenye maumeme na nini, natakiwa nisimame na kuongeza wigo mpana wa kuomba ili Mungu apate kutuliza hali ya mtandao, lakini hali ya mawasiliano, ujumbe upate kupenya sawa sawa na Mungu alivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kulikuwa kuna ahadi ambazo tumeziahidi. Please, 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 please toa hizo ahadi, kwa sababu kipindi kinapoisha kipindi kingine kinaanza. Jumamosi pia tunategemea kuachilia pesa. Kila tukienda pale ni gharama. Kwa hiyo hebu participate ama kamilisha kile ambacho amekusudia. Na lengo kubwa ni kwamba tutoe, tuchange, alafu tukae kwa muda ili baadaye tena tuje tufanye nini? Tuchange tena. Isiwe kwamba kila siku, kila wiki, kila nini. Nitaka tuchange kwa muda, na ndio maana niliona hesabu ile kuanzia tumeahidi ile, nilipiga mahesabu kabla sijasafiri, tulikuwa tumetoa ahadi ya shilingi 1,040,000. Chapie Bwana Yesu makofi. Kwa yote hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa hewani bila kukata. Kumbuka tumesaidiwa hicho kipindi na Mungu ametupa upenyo, na kilikuwa kinatafutwa na watu wengi wakubwa hata zaidi yetu sisi, wana uwezo hata zaidi yetu sisi, lakini Mungu ametupa upenyo kwa sababu kuna kitu anataka akiseme kwa ajili ya mji huu cha kwake. Chapie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo nikusii na nikuombe ya kwamba kamilisha ile ahadi ambayo umeahidi ili kusudi tuweze kuendelea kuwa hewani. Lakini pia kama alivyosema mzee wa kanisa ya kwamba kama walisikiliza shuhuda tayari zilikuwa zina kelele za watoto, ilikuwa ni vurugu mechi fulani. Sasa tukaona ya kwamba tunapaswa tutoe shuhuda ambazo ni clear, ambazo hazina force, hazina mwingiliano wowote wa watoto na nini, na hiyo tutaifanya baada ya ibada kuisha. Naomba wale ambao wametoa ushuhuda wataelekezwa namna ya kutoa ushuhuda in short, lakini very powerful kwa ajili ya watu kusikiliza. Lakini pia kwenye shuhuda huo ataongezeka John, na kwenye shuhuda hizo ataongezeka Nesi, kwa sababu kuna vitu Mungu amewafanyia lazima wavizungumze. Kumbuka, ushuhuda sio kwa ajili yako, usikalie ushuhuda sio kwa ajili yako. Mungu amekufanyia ili wengine wapate kujua kwamba Mungu anatenda kazi. Chapie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo mtakutana na mtu wa media John Ngoro na timu yake kwa ajili ya kukamilisha zoezi zima La kupokea ushuhuda ambao unakuwa na amen. Mungu akubariki. Amen. Chapie Bwana Yesu makofi katika hilo. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Heri ya Pasaka. Najua hapo John sasa anajiandaa, nawaza tu msosi. Jamani, nakulaga na mimi, mnialike na mimi nakulaga. Amen. Nikifunga uwezo ukajua kama nimefunga. Nimemwona, hebu nyosha mkono namna hii mzee wangu kutoka Lindi. Amen. Ninajua tuko pamoja, kwa muda wa kusema, kwa sababu sasa hivi ikienda sana watu wataanza miayo na kuanza kufikiria masufuria ya Mungu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Tuendelee kutoa ili kusudi kipindi kizidi kuwa hewani. Ni hatua nzuri kwa ajili ya maendeleo ya kanisa. Mungu akikupandisha ngazi, huwe na uhakika na vitu vingine vinapanda. Bajeti itapanda, si ndio? Zamani ile ulikuwa unaomba lift ya magari ya lori kutoka hapa hadi Dar, lakini kiwango kikishuka kikipanda kidogo unaanza kuzungumza juu ya Chigaka. Kikipanda kidogo kiwango kinapanda unaanza kuzungumza masuala ya ndege. Huko ni Mungu kukuchukua utukufu kwenda utukufu. Chapie Bwana Yesu makofi. Makofi hayo ni ya kivivu. Mambo ni kama vile watoto wao wameingilia masomo yangu, nikataka kuja kuwashika mdomo. Mambo makuu matatu yaliyoachiliwa na msalaba wa Yesu. Mambo makuu matatu yaliyoachiliwa na msalaba wa Yesu. Mambo makuu matatu yaliyoachiliwa na msalaba wa Yesu. Sitapenda kuanza mbali sana kwa sababu nimeanza kufundisha Ijumaa na penye kwa ufupi sana, ni kama sampuli ya mahubiri. Jumamosi pia na leo nakamilisha hii semina ya Pasaka kwa vitu vichache vichache, na pia niligusa kidogo kwenye redio kitu ambacho sikufundisha hapa. Kitu ambacho unapaswa ukijue na ukitafute kwa udi na uvumba ni namna ya kulibinafsisha neno. Wewe, wengi wanasherehekea alichofanya Yesu na lile neno haliwasaidii sasa. Ahadi na kile ambacho Yesu alifanya kinatusaidia sasa, kina nguvu sasa na kinatenda kazi sasa. Kama alifanya, anafanya na anaendelea kufanya. Ukichukulia neno la Mungu kama historia, haiwezi kawa halisi katika maisha yako. Utasema ilishapita, ilishafanyika, alishasulubiwa, basi unaachia hapo. Lakini chukua kile alichofanya kukupa uhalali wa wewe kupata hicho sasa. Ndio maana Biblia inasema imani ni kuwa na, haisemi imani itakuwa. Imani ni kuwa na, maana yake unapata uhakika wa kile ambacho Mungu ameahidi sasa, ndipo unapoweza kufaidi kazi ya msalaba. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Sasa kuna vitu vingi ambavyo msalaba umeachilia, na sipendi kurudi kule nilipotoka nyuma, ila nataka nizungumze kutoka kwenye kitabu cha Wagalatia, habari za Yesu, sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 14. Wagalatia sura ya 3.
Galatia sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 14. Biblia inasema hivi: kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Sio mimi nimezungumza, Biblia ndio inasema. Kwa maana wale wote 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 walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Kwa lugha nyingine, Paulo anazungumza hawa ni watu wanaotaka kuhesabiwa haki au kukubalika mbele za Mungu ama kustahilishwa mbele za Mungu kwa kutenda sheria. Biblia inasema wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Kama wanaamua kutii na kufuata sheria, maana yake lazima washike sheria zote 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 zote, si moja wakaacha zingine, zote waziishi zote, wazitende zote, sio wafanye hichi hichi wakiache, sio wakikubali hichi hichi wakiache. Kwa hiyo anasema, Biblia inasema kwa sababu mtu yeyote anayetaka kuishi kwa kufuata sheria yuko chini ya laana. Kwa nini? Kwa sababu imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Katika yote, sema yote, sema yote. 12, 11 anasema ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria. Hakuna mtu kwamba Mungu atakuhesabia uko sawasawa kwa sababu umefuata sheria. Hakuna mtu, hakuna. Ndio maana jumbe za Paulo zilikuwa zinachanganya wengi, na alikuwa anagongana kweli kweli na watu wengi, kwa sababu wanafikiria akishika sheria, akienda kwa matendo ya sheria, akitafuta hichi na hichi, anakubalika mbele za Mungu. Biblia inakataa, inasema hivi, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Imechange. Ili ukubalike mbele za Mungu, ili uonekane mwenye haki, lazima uishi kwa imani. Uishi kwa. Kwa hiyo kuna sheria na kuna imani. Hicho ni somo lingine, sio somo lako la kusema hapa. Lakini ujue wazi kabisa ya kwamba anachosema Paulo. 12 anasema na Torati haikuja kwa imani. Torati haikuja kwa imani, bali ayatendayo haya ataishi katika haya. 13. Kristo, sema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Angalia sasa tena. Kristo alitukomboa katika laana ya. Unaposherehekea Pasaka usije ukasahau Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Ile hali ya Yesu kusulubiwa msalabani ilikuwa ni ishara ya laana. Alikuwa anachukua laana, anatukomboa juu ya adhabu ya laana. Na laana ipi hiyo? Ilikuwa ni laana ya Torati. Soma Biblia yako ujue. Ilikuwa ni laana Ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Viko vitu vitatu alizungumza Paulo pale. Kristo ametukomboa kutoka katika laana ya nini? Ya Torati. Msalaba unafanya kazi ya kututoa katika laana, na ni laana ipi? Ya Torati. Tunapozungumzia laana manake kutokufanikiwa. Tunapozungumzia laana manake kutokustawi. Tunapozungumzia laana manake kutokuongezeka. Tunapozungumzia laana manake kukosa amani. Tunapozungumzia laana tunamaanisha magonjwa. Na hii laana ama adhabu ambayo iliachiliwa na sheria ya Mungu kwa watu ambao hawajaitenda, Kristo alienda kuishughulikia msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposherehekea sikukuu ya Pasaka, unapozungumzia Yesu ameangikwa juu ya mti, ilikuwa ni kitendo cha laana. Wote waliokuwa wanalaaniwa ndio walikuwa wanapewa adhabu ya kutundikwa kwenye mti, alafu ikifika jioni wanaondolewa. Kwa nini? Ilionekana wamelaaniwa, ilionekana wamelaaniwa. Na Yesu ndiye alichukua hivyo hivyo, lakini akiwa amebeba laana ambayo ilitokana na sisi kutofuata sheria, kanuni na taratibu za Mungu. Mungu alishughulikia laana ya Torati kwa njia ya msalaba wa nani? Wa Yesu. Kama utajua kitu kimoja, ni kwamba wakati Musa anazungumza katika Kumbukumbu la Torati 28, unaona akianza kuzungumza juu ya baraka. Itakuwa mtakaposikia sauti ya Bwana Mungu wenu kwa bidii na kutunza kuyafanya yote maagizo yake na amri zake, ndipo baraka zitakujia. Kwa hiyo aliachilia zile baraka kwa watu kufuata utaratibu na kanuni ambazo Mungu amekusudia. Lakini hakuishia hapo, alienda zaidi, akashughulikia wale ambao hawatafata sheria na utaratibu. Akasema na laana hizi zitakupata, manake na adhabu hizi zitakufuata, manake na uharibifu huu utakufuata, manake na matukio mabaya haya yatakufuata, manake na misiba hii itakufuata. Biblia inasema kwenye baraka, anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Lakini kwenye laana anasema utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani. Kwa hiyo haina mahali popote. Kama unatembea kwenye laana ama adhabu, haijalishi umeenda wapi, uharibifu uko pale pale. Umeondoka umeenda nje ya nchi, uharibifu uko pale pale. Biblia inasema habari za Mungu kubariki kazi ya mikono yako. Biblia inasema Mungu kubariki tumbo la uzao wako. Biblia inasema habari za Mungu kubariki maongeo yako. Biblia inasema habari za Mungu kubariki mifugo yako. Ni pale ambapo unatii sauti ya Mungu ndipo baraka zinatembea. Unapotembea kwenye kuto kufuata kitu ambacho Mungu amesema, uwe na uhakika laana iko hapo. Kwa hiyo hapa katika utaratibu mzima ambao Mungu anashughulika nao, Yesu alijua kuna kitu kinachoitwa laana ya Torati. Sasa sikiliza, katika hali ya laana ya Torati ilileta vitu vikuu vitatu kwa watu ambao walikuwa wafanye. Kwamba Mungu ameweka sheria hauifuati, kwamba Mungu ameweka amri haufuati, kwamba Mungu ameweka utaratibu wake haufuati. Kuna mambo makuu matatu laana ya Torati ilikuwa inazalisha. Maana yake ilikuwa inaachilia magonjwa, cha kwanza. Cha pili ilikuwa inaachilia umaskini. Cha tatu ilikuwa inaachilia kifo cha kiroho, spiritual death. Kwa unaposikia Kristo alitukomboa kutoka kwenye laana ya Torati, maana yake ametukomboa kutoka kwenye magonjwa, maana yake ametukomboa kutoka kwenye umaskini, maana yake ametukomboa kutoka katika umauti. Amen. Amen. Amen.
Matokeo ya mwanadamu kwenda kinyume cha maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Kwa hiyo anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati. Laana ya Torati kwa watu ambao walikuwa hawaishiki na kuifuata, kilikuwa kinazaliwa magonjwa katikati yao, walikuwa wanazaliwa umaskini kati yao, na ilikuwa inazaliwa kifo cha kimwili na kiroho katikati yao. Kifo cha kiroho manake watu wanatengwa na Mungu. Mpaka leo unaona hii laana inafanya kazi. Kwa nini? Watu hawa, kifo cha kiroho ni watu kutengwa na Mungu. Mungu alimwambia Adamu, ukila matunda haya utakufa. Tunaona Adamu alihondoa matunda yale na mke wake, lakini aliendelea kuishi mpaka miaka 900. Lakini anachozungumzia kifo cha kwanza ni kifo cha kiroho. Mtu anakosa shauku na Mungu, mtu anakosa hofu na Mungu, mtu anakosa kiu na Mungu, mtu anakosa kuwa na juhudi na Mungu. Naona hivi vitu vinafanya kazi na kugundua kuna kitu hakiko sawa hapa kimeingia kati. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumzia juu ya Kristo alitukomboa kwa sababu ya ule msalaba, alivyoangikwa kwenye ule msalaba ilikuwa ni ishara ya laana, ilikuwa ni ishara ya hukumu, ilikuwa ni ishara ya adhabu. Kwa hiyo Kristo alikuwa anashughulikia ile laana ya Torati, uharibifu uliotokana na watu kutembea kwenye ukaidi, kutembea kwenye kiburi, kutembea kwenye hali ya uasi. Kristo alishughulikia pale ili sisi tutembee, badala tutembee katika magonjwa, tutembee katika uponyaji. Badala tutembee kwenye umaskini, tutembee kwenye utajiri. Badala tutembee kwenye mauti, tutembee kwenye uzima. Chapia Bwana Yesu makofi. Ndio maana kama utaziona sherehe hizi kidini, utapata hivi vitu. Huwezi pata. Kwa sababu vina kitu kikubwa kwa ajili yetu. Na wale waliokuwepo jana niliwaambia jifunze kukimbilia msalabani. Nenda kabidhi kila kitu chako msalabani. Jifunze kujikabidhi, kukabidhi madhaifu na magonjwa, kwa sababu pale msalabani alichukua umaskini wetu ili tupate kuwa matajiri kwa umaskini aliyochukua yeye. Yaani Yesu ndiye alifanyika maskini, lakini lengo kubwa sisi tuwe matajiri. Yesu alichukua magonjwa yetu, lakini sisi tupate uponyaji. Msalaba una ofa vitu vikubwa kwa ajili ya maisha yetu. Chapie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo yeye ametukomboa. Cha kwanza ambacho msalaba umeofa ni ukombozi dhidi ya magonjwa, ukombozi dhidi ya umaskini, ukombozi dhidi ya mauti. Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Hii ukijua ikaingia, waliokuwepo siku mbili nilizungumza namna ya kuchukua ile nguvu kutoka kule na kuifanya kuwa kwako halisi. Leo nisizungumzie hicho kitu kwa sababu muda utaenda mbali na tutashinda kumaliza na tuna muda mfupi. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako magonjwa sio fungu lako, mauti sio fungu lako, umaskini sio fungu lako. Mwambie tena, mtazame usoni, mwambie gharama zilishalipwa. Mwambie gharama zilishalipwa. Haupo tena chini ya laana ya Torati, haupo tena chini ya magonjwa, haupo tena chini ya umaskini, haupo tena chini ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukishajua namna hiyo, maana yake ni kwamba kuna vitu vingi utaanza kuvipangua, kwa sababu ndani yako utatengeneza msimamo kwamba umaskini na maisha yanayoishi sio fungu langu. Kwa nini? Yesu alishafanya msalabani. Kwa nini sasa nataka nitazame, niangalie kwa namna ambavyo imani yangu itajengeka, ili nitoke kwenye maisha ya kuungaunga kama super glue na kuingia kwenye maisha ya utele na baraka kubwa. Chapie Bwana Yesu makofi. Hiyo inatokana na nguvu ya msalaba. Msalaba unaofa nguvu, nilizungumza jana. Amen. Amen. Unachukua magonjwa yako unapeleka msalabani.
Chukua mauti inayokusumbua unaipeleka msalabani, unaondoka na uzima. Sehemu pekee ya mwanadamu kukimbilia ni msalaba wa Yesu. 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 Unapeleka aibu yako, unachukua heshima yako. Unapeleka aibu yako, unachukua heshima yako. Ni eneo la mabadilishano. Ni eneo la mabadilishano. Bwana Yesu asifiwe. Sema msalaba ni haki yangu. Msalaba ni maisha yangu. Ninasogelea msalaba wa Yesu. Ninapeleka magonjwa yako. Wakati mmoja tulikuwa tunaomba juu ya sadaka zinazotolewa na miungu juu ya mji wa Kahama. Alafu nikabana sadaka zote zinazotolewa kwenye ulimwengu wa roho. Nikasema Bwana Yesu, sadaka yoyote inayotolewa, iwe ya mbuzi, iwe ya mnyama, iwe ya nini, isitoke kwenye ulimwengu wa roho. Tunakomboa hao wanyama kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nilipofanya namna hii, ghafla Mungu akatuonyesha kuna watu wawili wamevaa nguo nyeusi, alafu wana mbuzi, wanamchinja yule mbuzi, yule mbuzi atoi damu, alafu mpaka wanachukua yule mbuzi wanamgonga kwenye kizingiti alafu wanasema hivi, tumwage damu nyingi kuwashinda ili tupate kuendelea na mambo tunayofanya. Ghafla ufahamu ukanijia, kumbe wanatumia sana sadaka, wanamwaga damu sana kwa ajili ya ushindi. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Huo ni upande wa pili wa Mungu, na wao wanatumia kanuni hiyo hiyo, wanamwaga sana damu. Unajua, baada ya kuona wanahangaika, tukaangalia msalaba. Mungu akatuletea msalaba huko pale, alafu tukaucheki ule msalaba. Maana yake Mungu anatuambia msalaba ulishaofa ushindi dhidi ya sadaka nyingine yoyote. Haijalishi watu wanatoa sadaka ya wanyama, isikusumbue, iko sadaka iliyo bora. Haijalishi wanatoa sadaka ya watu, usibabaike, iko sadaka iliyo bora. Haijalishi watu wanatoa sadaka ya wanyama, usibabaike, iko sadaka iliyo bora. Ndio maana lazima ujue habari za damu ya Yesu vizuri, ili upate kufaulu kwenye mambo ambayo unakabiliana nayo. Chapie Bwana Yesu makofi. Alilipa deni langu. Unahusika na magonjwa, ni tiba kwa ajili ya magonjwa. Msalaba ni tiba kwa ajili ya umaskini. Msalaba ni tiba kwa ajili ya mauti. Usibabaike. Mara kwa mara ninaletewa ujumbe kwamba wamekusudia kukuua, wamekusudia kukuua, wamekusudia kukuua. Na mimi nawaambia, ni lini walipata mamlaka ya kuniua? Kwa sababu funguo za mauti na kuzimu alishazichukua Yesu. Yesu alikufa ili mimi niishi. Amen. Amen. Ukiinua msalaba wa Yesu namna hii katikati ya upinzani, huwe na uhakika hakuna jini, hakuna mchawi, hakuna mauti itakayokusogelea. Chapie Bwana Yesu makofi. Chapie Bwana Yesu makofi. Chapie Bwana Yesu makofi. Chapie Bwana Yesu makofi. Haleluya, mchapie Bwana Yesu makofi. Nikiwa kazini aliniambia mtu mmoja ameokoka, akaniambia sijui itakuwaje. Nikamwambia ndio nini? Akasema nimeona tunakuaga, wamekuua, na nimeona gari la jeshi linakuja linasogea, alafu jeneza lako linachukuliwa limefunikwa bendera ya taifa kwa ajili ya kupelekwa kwenye mazishi. Angalia sana. Nikakaa nikafikiri, nikaingia kwenye maombi ya siku 7. Lakini mstari niliokuwa nasema, Yesu ulikufa ili mimi niishi. Ulikufa ili mimi niishi.
Ulikufa ili mimi niishi. Nimepita kutoka mautini, nimeingia uzimani. Wanatumia nguvu ya neno la mauti, nami natumia nguvu ya neno la uzima ulio katika Kristo Yesu. Mpaka leo ninadunda, sina mpango wa kufa, sina mpango wa kufa, na wala hawaniwezi, na wala hawataniweza mpaka kila ambacho Mungu amekusudia kiwe kimesimama. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo hawajui tu nguvu ya msalaba, wanatembea kwenye hofu ya mauti. Hakuna adui aweza kuweza. Simesikia mara nyingi naombea hapa watu alafu roho zinachachamaa, tunamuua, tunamuua, mara mbili, tunamuua, alafu nacheka naambia, mmechukua lini funguo za mauti na kuzimu lini, wakati Yesu alishazichukua? Nikijibu namna hiyo tu yanashiriki, yanatulia, kwa sababu anajua huyu anajua kile ambacho msalaba ulifanya kwa ajili ya watu. Mwambie mwenzako sitakufa nitaishi. Mwambie mwenzako sitakufa nitaishi. Hebu simama, mwambie mwenzako mimi sitakufa, sitakufa, mimi nitaishi. Sitakufa na mwambie kwangu hakuna mauti. Mwambie, tembea, mwambie, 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 mwambie sitakufa. Rapaka, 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 rapaka. Lakini mtu mmoja akaniambia, uliona gari iliyosimama pale Jumamosi? Nikamwambia ndio, rangi fulani. Kaa kwenye maombi. Kuna askari fulani ameshatembea kwa waganga wote, anataka kuua. Akaondoka akaenda mpaka Bunda kwa mganga ambaye anachukua, anaita, unakuja kwenye maji, kwenye karai. Akishafika akachukua sindano akachoma tu ile picha. Habari imeisha. Sina habari. Mimi ikifika saa 9 nikorobosha yete masanta pakorobositia rapa sakapa. Siachi kuomba, siachi kufunga, sijui kitakachokuja, mimi sijui. Wamefika kwa mganga, akapeleka jina langu. Yule mganga akavuta picha. Nafikiri alijaribu kunimaliza. Akamgeukia yule askari akamwambia, huyu hana hatia, wewe ndio una hatia. Si ni ujanja tu wa kawaida. Nenda operation muda fulani sehemu fulani, sipendi kuitaja. Nikakuta kuna mkuu wa lile eneo ambaye alikuwa ni mkuu wangu wa kazi. Waganga ni kushoto na kulia, ni kushoto na kulia. Nikamcheki namna hii, nikasema huyu hafai kuwa kiongozi. Tuna viongozi gani wanaokaa na kufuatilia uchawi na uganga kwenye ofisi za watu? Nikafanya niliyofanya, nikamng'oa kwenye ile nafasi. Hakutegemea, nishajikita, nikamng'oa kwenye ile nafasi. Akanitumia salamu wanabii kwamba kuwe asubuhi, kuwe angani, kuwe majini, kuwe nchi kavu, atadili na mimi. Na mimi nikamwambia athubutu kuanza kunifuatilia, atazika mke wake. Nikamwambia anavyoniona kazini sivyo nilivyo, sivyo nilivyo kwa jinsi ya rohoni. Mpaka leo ninadunda. Chapia Bwana Yesu. Haleluya. Bwana sana hapo. Nilivyoanza kuwafundisha watu namna ya kusimama kama Mungu anavyotaka kwa ajili ya mabadiliko ya maisha yao na mazingira, alikumbana na kabibi kamoja. Akamwambia, nimegundua sasa unataka kujifanya unaomba sana, lakini sitaki nikuue kwanza. Nitaanza na hapo kamchungaji kako, nitakatolea sadaka hata watu watatu, alafu nitakaa kichwa. Akaja akaniambia, nikamwambia ajaribu. Ajaribu. Nikamwambia nipe jina lake, huyu yuko serious, nipe jina lake. Nisikilizie alivyojaribu, alisema si namba ya kugusa ile.
Pia Bwana Yesu makofi.